+255 Global Radio.
Tofauti yako wewe na Juma Lokole ni nini?
Dai sasa yangu yani yangu hebu acha kumzungumzia bwana, acha kuzungumzia bwana. Hivi nikuulize swali moja kujibu, kuna unajua tofauti wa chapati ya maji na ya kusukuma?
Kumbuka mimi swali langu tofauti na chakula bwana.
Wewe nakuuliza, si unatumia ngano hapa ya Azania?
Mm.
Sawa?
Mm.
Utofauti wake unajua kwamba ukikandia ngano ya Azania chapati inakuwaje? Na unajua chapati inakuwa laini, inakuwaje nzuri hivi au sivyo?
Najua. Mm. Mm.
Hata ukiweka siku mbili ukiona kama leo, hapa jana, hapa leo. Mimi tofauti wangu na Juma Lokole uko mkubwa sana. Juma Lokole anazungumzia sana mambo ya yuko kwenye maisha iseme ya industry ya wanamuziki, sawa au mastar.
Eh. Eh.
Mimi nilikuwa na uwezo huo wa kuja kwamba sijui labda nimuone star fulani karibu, nikatumia nafasi nzuri tu kwamba hey, wewe Zari shamba mkubwa wewe hivi na hivi sio nini nini, nikaongea ili mradi si ni trend.
Mm.
Lakini hapana, mimi utofauti wangu kwamba siko maisha yale ambayo anaishi yeye na watu, na kitu ambacho kipo kwamba mimi kumbuka, mimi ambao unaona sasa hivi niko ndani hapa ya Global,
Mm.
Mm.
tofauti na kumbuka ambaye nitashuka hapo chini ya ngazi nikitoka kwenye ofisi, kwenye studio hizi, ni watu wawili tofauti.
Mm. Mm. Tofauti.
Sawa? Kuna maana kwamba ukuta mtu mwingine kwamba maisha yake ndio yako hivyo, hawezi kufanya kitu chochote bila kumzungumzia vitu vya watu. Mimi unikuti namzungumzia mtu, unanikuta anazungumzia maisha ya watu.
Dr. Kumbuka, umeshawahi kwenda kwa mganga?
Sio mara moja, mara nyingi tu.
Mhm.
Hata hivi kesho na dawa zangu naenda kumalizia.
Unaumwa nini?
Unaumwa nini?
Mjini hapa ukijisahau na watu wanakusahau.
Eh. Mm.
Lazima kidogo uzunguke.
Ukijisahau?
Na watu wanakusahau wakukumbuke wewe fedha.
Mimi nataka niulize swali moja.
Mm.
Hebu tuambie Kumbuka, jambo moja zuri unalolipenda kutoka kwa Dida.
Jambo zuri.
Mm.
Na mimi mambo mengi nayapenda kutoka kwake. Cha kwanza moja tu.
Moja tu. Mm.
Sasa lina mihimili mingi. So
Ataja na mihimili yake.
kitu ambacho nakipenda kwake, kitu ambacho mimi nakipenda kwake na nimekiona, yani ni mtu fulani hivi ana, yani kimfano ukifanya Zari, mimi nina shida kitu fulani, yani anaguswa na shida yako wewe.
Mm. Ana ubinadamu.
Anaguswa na shida yako
Na
Mm.
wewe yako.
anakusaidia.
Mm.
Hata kama atakushindwa kusaidia kile ambacho unakihitaji, lakini anaweza akakusaidia hata kimawazo. Kwamba bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alafu pia ni mtu ambaye anapenda nawe pia at least usimkaribie, lakini pia uwe naye.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo iko hivyo pia.
Nimekuelewa.
Viko vitu vingi. Lakini yote kwa yote upendo ndio mkubwa zaidi, kwa sababu vitu vyote haviwezi kuja bila upendo.
Na ukipata sasa hivi nafasi ya kumwambia bwana Dida kitu fulani ulikuwa unafanya sio kizuri, unamwambia nini? Umesema vingi unapenda, tuna imani kimoja ndo.
Ukiambiwa niombe kitu gani ambacho sio kizuri?
Mm.
Kusikiliza maneno.
Kwa ugomvi wenu umetokana na maneno maneno.
Kusikiliza maneno kwamba unajua bora umsikie mwenye mtu mlengwa mwenyewe. Unajua kusema kwamba nimemsikia.
Mm.
Si wote ambao anakuonesha meno ukajua anakupenda. Mwingine anakuonesha meno, meno yamekaa nje kama flame za nyumba tu ambazo zinataka kupekwa mageti, sawa?
Mm.
Au mwingine mtu meno yake kayaachia kama kande zilizokosa nazi tu. Unaona vizuri, lakini sio mtu ambaye unasema kweli sio anakuchekea ukajua anakupenda. Labda mtu ambaye anataka wewe maisha yako, no. Lakini hicho tu kwamba asisikize maneno.
Aisha, mimi nilimuuliza swali nikamuuliza umeshawahi kwenda kwa mganga, akasema ndio.
Nimeenda
Ehe, kwa ajili na kesho
Na kesho anakwenda tena.
na kesho naenda.
unakwenda. Ehe. Kwa nini yani ulifikia hatua kwenda kwa, yani kufikiria kwamba ukienda kwa mganga ndo mambo yako mjini yatakaa sawa? Ehe.
Lazima kuna vitu vingine vizingiti vinakuwepo mbele. Lazima Mungu awekwe mbele pia.
Ehe. Ulishawahi kwenda kwa mganga ukaambiwa mtu wako wa karibu labda anakufanyia kitu hiki hiki?
Hapa na siruhusu kufanyaga hiyo, ni ramli sasa. Mimi sipendi ramli.
Ehe. Unaendelea kufanya nini wewe?
No, mimi mwalimu kuja nataka kisomo.
Ehe.
Sawa, kisomo changu, nisome kisomo, nisome dua kama sadaka zangu hizi hapa, labda watapewa watoto, kama watapewa labda mayatima, watapewa labda wajane.
Mhm. Mm.
Sawa, tanifanyia, lakini sikuruhusu kwa uniambie kwamba huyu unakaa naye pale ofisi moja huyu Zari huyu.
Mm.
Hapana. Siruhusu kwa kitu. Kila mtu ana moyo wake bro, dadangu. Kila mtu ana kitu chake ambacho kipo. Na moyo wa mtu kichaka, huwezi kujua ndani kuna kitu gani ambacho kinaendelea.
Hivi sasa hivi sisi wote ombea. Hivi umbea unalipa?
Umbea unalipa. Sasa inategemea umbea wako unaufanyaje.
Mm.
Umbea wako ukiwa umbea ambaye hauna vigezo na masharti kuzingatiwa, huwezi kupata kitu. Lakini umbea wako unatakiwa umbea ambao unakwenda sawa. Lakini umbea watu, si tunaona watu umbea wa magari.
Wa vigezo na masharti kuzingatiwa ndo upi?
Umbea wako unaozungumza una impact kwenye jamii.
Ehe.
Mm.
Unaona vizuri?
So ule umbea wa kizamani, si ndio?
Una impact kwenye jamii umbea wako.
Ehe.
Unaona vizuri? Una IQ uombea.
Lazima umbea ambao uko umbea.
Una infrared. Una Bluetooth.
Sure, una memory card. Unaona umbea wako lazima ufanye kitu ambao umbea utakuwa umbea mama. Yaani umbea kwamba mtu akupende kupitia umbea wako. Sio mtu akuchukie kupitia umbea wako. Ndio utakuja kujua faida ya umbea.
Kama ulivyosema mwanzo kwamba vile vichambo ambavyo unachamba na Dida anachamba, hamjai hata siku moja kumtaja Dida kwamba hivi nakufikishia wewe Dida, hivi labda Dida na kuchamba wewe Kumbuka. Sasa kwa nini unasema kwamba watu, kwa nini wanasema kwamba wewe na Dida ndio mna beef? Sasa leo tuhakikishie, wewe na Dida mna beef au ni kiki?
Hatuna bifu.
Ni kiki.
Wala sio kiki. Hatuna bifu wala sio kiki. Ni kiki ni nini kwanza?
Kiki ni kwamba yani kama vile mnavo mna ehe, kama
Natafuta kujibusti.
Hapana.
ehe.
Ukimzungumzia kiki, mimi natumaini kwamba yeye yule yuko kwenye game muda mrefu.
Ehe.
Sawa? Hana shida ya kiki. Hana nani asomjua. Yuko kwenye game muda mrefu. Ana mchango kwenye game ya mziki wa tasnia wa taarab, sawa?
Sana.
Kwa ina maana kwamba ukiwazungumzia majemedari wale ambao wa mziki wa taarab, huwezi kukosa kumzungumzia. Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana. Sasa kiki hiyo ningekuwa naifanya mimi ili mradi mimi labda ambaye labda ndo niko underground nije kusema kwamba natafuta nini?
Kiki.
Kiki. Lakini hapana.
Hata wewe haupo underground.
Mimi labda ambaye labda najihisi niko underground. Unaona vizuri?
Sasa kumbuka leo kupitia +255 Global Radio na Global TV waambie kwamba wewe na Dida hamna tatizo, ile sio kiki, hamna ugomvi, ehe, ehe.
Na vile vichambo huwa havimuhusu.
Yani mimi nawaambia kabisa wasikilizaji popote pale mnaposikia,
Ehe.
Na
Ehe, na
sawa eh?
watazamaji.
watazamaji.
2 plus 255 Global Radio, sawa?
Ehe.
Niwaambie tu kwamba mimi kama Dr.
Eh.
Kumbuka, unaona vizuri eh?
Eh.
Kama Dr. Kumbuka mwenye kumbukumbu zake, asali yao, kabali yao, tamu yao, sawa? Sina bifu. Yule mimi she is my sister.
Ehe.
Sawa
Hapa hivi.
Blood.
eh?
Sema naye she's my sister.
She is my sister.
Blood.
Blood, nampenda. Unaona vizuri eh? Nampenda. Anaweza asiwe na mchango 80% ya maisha yangu, lakini 25% zipo. Msifu mtu akiwa yuko hai kabla hajafunika nini?
Hai.
Macho. Unaona vizuri? Ndio maana nikwambia kuna vitu tu wanadamu wanakaa wanafanya nini?
Ndio.
Wanavitengeneza, lakini mimi nasema she is my sister, I love you so much.
Anatengeneza.
Makubwa.
Unaona vizuri? I love you anytime, anything.
Ehe.
Nampenda sana. Unaona, na wala sijawahi kufikiria hivyo. Yeye ni mtu ambaye ana mchango kwenye tasnia ya mziki huu au wa vitu ambavyo vipindi tunavifanya. Unaona vizuri? Huenda hata mimi pia kankawa labda ndo yule role model wangu namwangalia labda. Unaona vizuri?
Dida.
Lakini hakuna mimi nasema hamna problem.
Juzi kulikuwa kuna ile clip ile trend ulikuwa unasema mke wako akipewa nini?
Akitongozwa nafurahi.
Ehe. Ah, ndio sasa hiyo ndio ilinipa mawazo ikanifanya nikasahau vitu vingi sana. Kwa nini unafurahi?
Moja hapo mwanaume ni kuonekana mwanamke anamtunza. Hivyo nikukute tu amekukuta wewe na kanga zako begani mbili. Kuna mtu angekwambia wewe baby I love you au nakutaka Aisha au Zari nakutaka.
Sio
Mm.
Amekuona tayari unatunzwa, amekuona tayari una kitu ambacho kimemfanya yeye avutiwe na wewe, na ndio maana akakwambia mimi nakuhitaji wewe. Mimi nafurahi. Nafurahi tena kitongozo, anaonekana kwamba kweli najua kuhudumia.
sasa kufurahi yuko kwamba akiwa anatongozwa tu bila kukubali au hata kama anakubali.
Ai, huu ni moyo wa mtu. Aisha, huu ni moyo wa mtu. Hata kama ajifiche fiche. Nikisema kwamba mimi nakasirika, aliamua kufanya anafanya, kunguru afugiki.
Mm.
Sawa? Unaweza kumpa mtu kila kitu lakini pia akatoka. Kwa mimi na mtu anafanya nafurahi, inakuwa ndoa yangu ina changamoto, ndoa yangu ina review. Unaona vizuri, inaenda, inarudi, najua kumbe ndoa yangu iko hivi.
Mm.
Wakati unazungumza mambo hayo nawaza wakazi wa Tabata majirani zako. Alafu likaja swali, unajua mtaani kokote tunakoishi kuna zile karaha zinafanywa na majirani.
Eh.
Wewe unakaa nyumba nzima mwenyewe, si ndio?
Nipo mwenyewe.
Yeah, sasa ile jirani unaweza kaa labda mtaro umefanya hivi, sijui hivi. Hivi anaitoka kwenda kuchamba ni wewe au ni mama watoto ni kwenda kuweka mambo sawa mtaani?
Kwanza mimi niwashukuru sana majirani zangu kwa sababu mimi ni mtu pekee ambaye nimeishi, ndio maana nikwambia niko tofauti. Nimeishi watu wa kujua mtaa huu anaishi Dr. Kumbuka.
Mm.
Sawa, wanamuona kwenye TV, wanamsikia kwenye maredio, lakini hawakuwahi kumjua kama Dr. Kumbuka anaishi hii nyumba.
Mm.
Yaani siku mimi nilipofanya sherehe ya mwanangu ndio watu wakajua, ha, kumbe hapa anaishi Dr. Kumbuka.
Mm.
Unaona vitu, hadi mjumbe wangu alikuwa hajui kama Dr. Kumbuka. Jina kwa alipeka kwa mjumbe, jina langu asili Swale. Alikuwa hajui kama Kumbuka. Lakini Dr. Kumbuka anamsikia.
Na anamuona.
Lakini hakujui kama ndio huyu na anamuona, lakini kwa kienda kwake atafuta mjumbe, naomba labda nifuate barua ya udhamini sio nini, labda na benki nitafanya nini. Alikuwa hajui kama Dr. Kumbuka anakuja.
Mm.
Unaona vizuri? Baada ya hapo sasa kunizoea. Na nikwambie kitu kimoja Aisha, mimi mpaka unichokonoe, uingie kwenye kilomita zangu ndio utanijua mimi nani. Hivi hivi.
Mm.
Huwezi kunijua.
Ukikaa nyumbani na mtoto nini na kwa ile baba ile baba, unajua kuna ile baba kwamba baba anakuja, baba yupo hapa. Au mtoto anaona anakuchukulia poa tu vile anapokuonaga unarorosoka sana.
Yaani baba watoto wangu mimi nimewajengea mazingira moja hivi. Nimewajengea mazingira rafiki na baba yao.
Mm.
Mm.
Unaona vizuri?
Mm.
Mimi kwanza mwenye kipenzi cha watoto. Iko mimi ni kipenzi cha watoto. Na watoto wangu mimi nilichowajengea kwamba mimi ndio baba yenu. Kama mimi baba yenu nafanya hiki hapa. Hiki ndio kinafanya wanangu muende njia uani siote nini? Nyasi.
Mm.
Sawa eh? Muende kila lakaa kule muende.
Mm.
Lakini pia ndio mtu ambaye pekee ninye misingi, kwa sababu najua mimi niko kama jicho. Kwa hiyo nikiona watoto wangu ndio nahisi ndugu zangu.
Mm.
Unaona vizuri? Kwa hiyo naamini kwamba najengaga ule muda wa baba, kutenga muda wa baba kuzungumza na familia yake kama baba. Kwa hiyo mimi naweza kusema super father.
Na ni Dr. Kumbuka, kwa siku unapokea DM ngapi za message za wanawake?
I say.
Na huwa unajibu au unapotezea?
Najibu, mimi message najibu.
Kwa anayekutongoza unamjibu nini?
Najibu. Najibu. Hata hapa nimeingia tu DM zimeingia. Sawa? Kitu kimoja ambacho kipo, mimi nitamjibu mtu sawa, labda nini ambacho nimekipenda kwangu.
Mm.
Mwingine anakuambia unaonekana unajua sana mapenzi, unavyoongea.
Mm.
Na wewe ndio unapenda mambo hayo.
Mm.
Na mimi mashallah sijisifu kusema kweli.
Mambo hayo ndio yako.
Kilomita 17 najua kuzicheza.
Mhm.
Sawa, hicho namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo mwingine unamkuta kwamba ndio hivyo bwana, mimi napenda, unaona ninakupenda, lakini mwingine anapenda muonekano wako, unaona vizuri. Iko hivyo.
Mm.
Naambia nashukuru. Kikubwa zaidi naambia hapana. Mwanamke anayemhitaji mimi ni yule ambaye anayemjua sana Kumbuka kuliko mwanamke ambaye anamjua Kumbuka mitandaoni.
Ushawahi kufumaniwa?
Shafumaniwa.
Ilikuwaje?
Ilikuwa hatari sana. Usinikumbushe kulia kati kufia kazi ya Mungu.
Au kulia? Au kuwa mdogo?
Hamna.
Maana wanasemaga hata
Anakuwa mdogo, lazima mashavu akushuke Zari.
Mm.
Mashavu akushuke kama chuma kundi, kwa sababu ile kitu kutegemea kukikutakutana nacho kwa muda huo.
Aliyekufumania alikuwa mkeo, alikuwa mume wa dada?
Okay.
Mm. Lakini hapo ulikuwa na nguvu kidogo, ukamkoromea koromea afu kapita hivi.
Wewe asisubutu, mwanamke ana udhaifu mkubwa sana kwa mwanaume. Yaani mwanamke anajua kukutetemesha mwanaume, na hasa akijua udhaifu.
Mm.
Ukimwona mwanamke ambaye hujui kumtetemesha mume wako au bwana wako, hujui udhaifu wa mtu wako alikuwa naye. Mwanamke ana udhaifu mkubwa kwa mwanaume. Yaani ukishajua kwamba huyu udhaifu wake uko wapi, unamtetemesha muda wote tu. Hata kama una mdomo kama Kumbuka, mdomo wote unakuta unafunga ule kama hotpot ya mgonjwa na mnapelekwa mtoni.
Kumbuka dakika zetu ziko zimebaki chache sana. Una neno gani ambalo ulikuwa unataka kulizungumza ukasema tangu juzi ile naenda global ili naenda kulizungumzia kule?
Kitu ambacho mimi kipo nachowaambia wapenzi wa Kumbuka, mashabiki wote ambao wananiona ndani ya DSTV Maisha Magic Bongo, wakae mkao kula na kuja sasa hivi na kitu kizuri sana, tamthilia nzuri sana ya Nyavu, sawa? Utaniona pale kwenye Nyavu kupitia Maisha Magic Bongo channel ya 60, lakini pia wategemee kitu kizuri kwa sababu ya corona. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, mamangu kipenzi, dadangu Ummy Mwalimu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Mm.
Unaona vizuri kwa juhudi zao, na sisi wa Tanzania pia kwa kufuata vile tunavyoambiwa na viongozi na wizara pamoja, lakini tumeweza kidogo kwa mambo yetu sasa hivi kurudi kwenye line, sawa.
Mm.
Kwa hiyo naamini wakae mkawakula mashabiki zangu, na kitu kikubwa sana kinakuja Kumbuka Entertainment soon kinakuwa.
Ndio.
Kumbuka wimbo wako tumekuwekea.
Anaitwa Aisha. Wewe Kanisa Lida. Yaani hapo Josebene ndo hatari kwa kweli.
Plus 255 Global Radio.